Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Siku ya jana nilikupatia taarifa kumhusisha mrembo na mwimbaji kutokea 254 Nadia Mukami kuthibitisha kuwa hayupo tena penzini na msanii mwenzake Arrow Bwoy na kuwa wamekwisha kuachana kila mmoja na msanii zake, na chanzo kikubwa ni kuwa alikuwa kwenye mahusiano ambayo hayakuwa ya kweli. Sasa kutokana na taarifa hiyo kusambaa sana ni kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari juu ya uthibitisho huu, na ukizingatia wawili hao walikuwa wamekolea sana penzini, kuonekana kwa pamoja, kuonyesha mapenzi yao, lakini pia kufanikiwa kumpata mtoto wa kwanza kwa pamoja ni Aroow Bwoy pamoja na Nadia Mukami. Mashabiki wengi wakawa wanaamini ya kwamba huenda hii ni stunt kuelekea uachiwaji wa kazi mpya, yani maybe Nadia Mukami ana kazi mpya ama kuna collab ambayo inahusisha wawili hao Aroow Bwoy pamoja na Nadia Mukami, so wanatengeneza tension ili kuzingatiwa pale kazi ambapo itatoka iweze kupop up. Lakini Nadia Mukami ameamua kuuzima uvumi huo na kusema kwamba kile ambacho kimetokea ni kweli na sio kwamba anatengeneza kiki kwa ajili ya kuachia kazi, kwani tayari fan base yake ni kubwa na hahitaji kabisa kufanya hivyo. Alisema hayo kupitia kwenye Insta story yake kama ambavyo unaona hapa, na hii inaonyesha wazi kwamba huenda ni kweli Nadia Mukami pamoja na Aroow Bwoy hawako tena pamoja kama ambavyo tulikuwa tumekwisha kuzoea kuona pamoja kwenye ni muda mrefu sana tumeona haonekani wakiwa pamoja ama kupostiana kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo ilikuwa tangu mwanzo. Una kipi cha kusema juu ya hili? Hii hapa ni SNS Management.